Wa Mungu. Caleb amejichelewesha kwa ajili ya that one thing. Alichukulia Joshua ni rafiki yake, alichukulia Joshua ni mtu wa rika lake, akajichelewesha 40 years. Na alipojichelewesha alikuwa na binti mmoja tu anaitwa Aksa. Huyo binti hakuwa ameolewa. Sasa ikiwa baba ana miaka 85 na ana binti mmoja ambaye hajaolewa, unafikiri huyo binti ana miaka mingapi? Kama tuseme Caleb alioa akiwa na miaka 25, maanake huyo binti amekaribia miaka 60 hajaolewa, amecheleweshwa na baba yake, amecheleweshwa. Maanake your own delay will delay other things that are related to you. Wewe mwenyewe unapotoka nje ya mapenzi ya Bwana, haujikawishi mwenyewe, bali pia unaweza ukakawisha kitu kingine cha thamani katika maisha yako. Baada ya Joshua kuwabariki, ndiyo Biblia inasema Caleb akatoa tangazo, akasema yeyote ambaye angependa kumuoa binti yake, mahari ni hii. Akamwambia malipo ambayo nataka ni mtu ambaye ataenda kupiga magiants ambao wako kwa territory yenye alibarikiwa. Ukipiga hao magiant, sasa wewe unaonekana ni jasiri, unaweza ukaoa binti yangu. Hivi ndivyo aliweza kumiliki Hebron. Wapendwa, usijicheleweshe. Wote tunafahamu kwamba Mungu aliambia Israeli watakaa Misri miaka mingapi? Miaka mingapi? 400 years. Miaka 400, isn't it? Amemwambia Ibrahim, utakuwa na wazao, hao wazao watakaa nchi ya Misri miaka 400, na baada ya miaka 400 mimi mwenyewe nitaenda nitawatoa, halafu nitachapa huyo mfalme ambaye amewatesa. Haya, kabla ya miaka 400 ifike, at 390 years, Musa ndo amefikisha miaka 40 akaenda. Mungu alikuwa amemwambia kwamba wewe hautakuwa prince wa Misri, wewe utakuwa mchungaji wa watu wangu, na nimekuita uwe mtumishi, wewe ndio utawatoa huko. So akawa ameenda kusorora na kuangalia angalia mambo yanaendaje. Alipofika akakuta Mumisri anatandika Mwisraeli, wito ukachemka, akaenda akamkaba koo yule Misri, akamuua na akamzika. Nafikiri alikuwa anainua mamisuli kama Edi hapa hivi, alikuwa akamnyonga peke yake akamzika, hapo akavuta mikono akaambia Waisraeli, endeleeni na shughuli. Baada ya muda tena akarudi kuangalia wenzake, mara hii akakuta ni Waisraeli wawili wanagombana, akawatenganisha, akawaambia jamani, nyinyi ni ndugu, hamna haja mfarakane kati yenu. Wale wakamwambia, wewe tunakujua, si juzi umepiga umemkaba kwa mtu mmoja ukamzika, unataka kutua na sisi? Ni nani aliyekufanya mwamuzi juu yetu? Musa akaogopa. Wale watu inaonekana walimtishia kwenda kumshtaki. Ndio Biblia inasema Musa akakimbia. Angalia, mkombozi wao wamemwaccuse, mkombozi wao akakimbia, wakabaki bila mkombozi wao. Miaka 400 ikafika, mkombozi wao alikoenda aliridhika kuwa Mumasai wa kufuga ng'ombe wa baba mkwe, hataki kurudi. Can you imagine? Hebu muangalie Musa, yeye ana shughuli, ametosheka as a shepherd. Waisraeli bado mateso yameongezeka, wanazidi kulia, lakini walifukuza mkombozi wao. Believe you me, yaani hii itakusaidia sana. Jua kabisa katika utaratibu wako na Mungu, katikati hapo ameweka mtumishi wa Mungu, na unapokaa na the man of God inaweza ikakukawisha au ikakufikisha mapema. Musa akaendelea, yeye anafuga ng'ombe, amewapatia majina yote, huyo sijui nani, huyo amewajua wote, anaongea lugha za ng'ombe na kondoo. Akisema kitu fulani kondoo wanajua, wanaambiwa saa ya kurudi nyumbani imefika. Amekaa for 40 years kule jangwani, na yeye amekataa kurudi. Kwa nini Mungu hakuinua mtu mwingine aende Misri? Anamfuata Musa jangwani. Hebu niwaonyeshe kitu cha ajabu. Mungu ako katika hii madhabahu kwa sababu nimemleta hapa.
Mimi nimemleta Mungu hapa. Saizi nikisema okay, tutoke Pipeline, wacha twende Barnabas, Mungu atanifuata Barnabas. Nikisema tutafanya ibada asubuhi, tutafanya saa 10, Mungu atakuja saa 10 kusema na sisi. Mnaona hiyo picha? Sasa Mungu amemfuata Musa jangwani, amewasha kichaka ili akatch attention yake, kwa sababu huyu ndugu anachowaza sasa sio wale watu waliokuwa wanawatetea. Sasa anawaza ming'ombe hivi na kondoo. Mungu anamwambia wewe, nimesikia kilio, nimeona mateso, please kubali. Musa akamwambia tafuta mtu mwingine, mimi nina kigugumizi. Akaanza kutoa excuses. Mungu akamwambia hapana, wewe tu ndiye una neema, wewe tu ndiye nimeweka mafuta, na hao mafuta siwezi nikatoa niweke kwa mwingine. I need your cooperation. Wewe unafahamu venye Musa alimsumbua Mungu mpaka Mungu akamwambia labda nikuue, kwa sababu ukikufa manto ndio sasa inahama. Mungu akamwambia ukisoma hiyo story unasikia Mungu akavizia kumuua Musa kwa sababu Musa alikuwa kinyume kabisa. Maumivu aliyomtia alikuwa ametumwa kwao yalikuwa too much, na akawa ameacha mpaka protocol za kutahiri vijana wake. Sasa Mungu akijumulisha, huyu jamaa hataki kunisikiliza, huyu jamaa ndiye anafungua za kukomboa watu zaidi ya milioni 2.5 na mpaka hajatahiri watoto wake. Mungu akaona wacha nimuue. Naye Zipora alikuwa mke wa kiroho, akadizani kwamba mume wake amealika hukumu. Biblia inasema Zipora alichukua mawe ya gumegume, hizi mawe ambayo inakuwa sharp, akaenda akatahiri vijana wake wawili, na akachukua yale magovi, ile skin, akarusha kwenye miguu ya Musa, badala ya kumuita honey ama babe ama chochote chenye unaitagwa, yeye alimuita husband of blood. Husband of blood, mume wa damu. Hivyo ndivyo Musa alivyopona. Wapendwa, unapojikuta unachelewa chelewa, angalia sana, how do you relate with the man of God? Hiyo ndio kitu ambacho kinafuata. That is the number 3 consequence of walking against the will of God, unusual delay. Waisraeli waliongeza 30 years na Mungu alikuwa amewaambia 400 years, walitoka wakiwa na 430 just because walishindwa kukaa na mtumishi wa Mungu. I challenge you one more time. Please, na sisemi hivi nijitetee, kwa sababu you need me more than I need you. I'm telling you the truth. You need me more than I need you. Na ninawaambia hivyo kwa unyenyekevu wote. Kwa sababu hii neema venye imekutetea, venye imekupigania, venye imekulinda, hii neema ikipelekwa kwa watu wengine itafanya hayo mambo vivyo hivyo. Lakini wewe, kwa sababu Mungu alishakuunganisha na hii neema, hata ukienda mahali pengine utajikuta haufanikiwi, utajikuta haufaidiki, utakuta mambo kwako ni kana kwamba kuna a web of complication. Hallelujah. So unusual delay ndo kitu cha tatu ambacho huwa kinafuata. Number 4, athari ya nne ambayo inafuata mtu ambaye amekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, you lose divine favor and help. You lose divine favor and divine help. Unapoteza kibali na msaada wa Mungu. Unapokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, unapoteza kibali na msaada wa Bwana. Na nisiwafiche, ukimwona mtu ambaye anafanikiwa, anayefanikiwa sana, utabidi ugundue huyu mtu amesaidiwa sana, Mungu amemsaidia sana. Matendo 26 mstari wa 22 mtume anasema kwamba kwa sababu ya msaada wa Mungu ndo bado ninaendelea kuwahubiria wakuu na wadogo. It is God's help that gives us continuity. Ni msaada wa Bwana unasababisha tuwe na uendelevu wa mambo ambayo tunafanya.
Sasa unapokwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, unapoteza kibali na unapoteza msaada wa Bwana. Na ni bora upoteze misaada ya wanadamu, lakini usipoteze msaada wa Mungu. I'm telling you the truth. Usikubali kupoteza msaada wa Mungu. Wengi wetu tunajua habari za Samson. Samson amezaliwa kwa namna ya ajabu sana, kwa sababu ni malaika ametangaza kwamba atazaliwa. Jina lake limeletwa na malaika. Amekuwa akiwa na diet ambayo ilikuwa tofauti kabisa. Style yake ya kinyozi ilikuwa ya tofauti kabisa, kwa sababu menu ya maisha yake ilitolewa mbinguni, ikakabidhiwa wazazi kwamba huyu mtoto sio mtoto wa kawaida, mumlee kwa staili hii, kwa sababu ni mnaziri wa Mungu. Kwa hivyo Samson katoka dogo kakaanza kuambiwa, wewe haufanani na watoto wa jirani, hata kama mko umri moja, ujue kwamba wewe ni mkombozi, wewe ni matokeo ya maombi ya watu wa Israeli. Waliomba Mungu akasikia, na wewe ndio umetumwa ukiwa umebeba suluhisho, ukiwa umebeba majibu ya matatizo walio nayo. Kakakuwa kakijua kwamba ni katoto katofauti kabisa. Within no time amekuwa mtu mzima, na muda sio mrefu Biblia inatuambia kwamba kitu cha kwanza akaanza kwenda kutamani mabinti wa Wakanaani. Ameanza kutoka nje ya mapenzi ya Mungu. Wazazi wakamwambia, hapana, wewe kwa staili ulio nao, kwa wito ulio nao, kwa mafuta ulio nao, hautakiwi uoe kutoka kwa kabila hilo, hautakiwi uwe na uhusiano na watu wa namna ile. So, Samson akasema, mimi nimempenda, nimempenda. Hakuna mjadala mzee. Wewe nenda negotiate hii kitu. Wewe unafahamu, ukisoma Biblia unakuta kwenye siku ile ya harusi, huyo bibi harusi aliolewa na msimamizi wake, hakumuoa. Hasira ikapanda ndani yake, akaenda akachoma mashamba yao ya ngano, akaua wengine, akapiga watu 1000 kwa ajili ya hasira ya kwamba mke aliyempenda amechukuliwa. Matokeo yake akaishia kwenye madanguro, brothels. Anaenda ameanguka kwenye dhambi ya ufuska, promiscuity, anafanya vituko, hatimaye akaangukia kwenye mapaja ya Delila. Na alipofika pale akatoboa siri iliyofanya Mungu aondoe msaada kabisa, akapoteza kibali. Huyo ni ndugu ambaye simba akitokea hakuwa anakimbia. Msaada wa Mungu ulikuwa too much. Alikuwa anashika simba na mrarua simply. Huyu ni mtu ukimfunga kwenye mji ambao una kuta ambazo hakuna mtu anaweza akabomoa. Yeye alikuwa anashika gate, anainyanyua, anaipeleka mlimani, anaiacha pale. Can you imagine? Amepoteza favor ya Mungu. Alipozinduka hivi, Biblia inasema kwamba alifikiria msaada wa Mungu bado upo. Alifikiria bado ana nguvu kama ilivyokuwa hapo nyuma. Kumbe Mungu alishamwacha. Akang'olewa macho, halafu akamgeuza kuwa kichekesho, akawa yeye ndiye anawasagia ngano for free. Mateso aliyoyapata alipopoteza msaada wa Mungu was too much. Mpendwa Bwana, na kusihi kwa rehema za Mungu, tafadhali acha kukimbia the will of God in your life. Acha kupambana na kushindana na mapenzi ya Mungu. Submit faster kabla hujapoteza msaada wake. Mungu alimpatia Samsoni nafasi ya kutubu, lakini badala ya kutubu akazidi kuzama na kuzama. I really appreciate God kwa sababu yeye sio mwepesi wa kuact. Unaweza ukafanya kituko na Mungu tu ameona hapo anakuacha. Inaitwa neema. Anakupa neema utubu, anakugojea ubadilike. Amekupatia wiki moja, wiki mbili, wiki ya tatu unaamua atakuzama zaidi, bado anakugojea. Ndani unasikia kengele ya dhamiri yako inakuambia, mpendwa, unafanya mambo yasiyotakiwa. Lakini unapozidi kuzama, finally kibali cha Bwana kinaondoka, msaada wa Bwana unaondoka, unabaki peke yako. Muulize Samson alijihisi namna gani wakati amezingirwa na maadui zake. Hapo nyuma Akitumia fuvu la kichwa cha punda alikuwa anawapiga kama 1000 mpaka wakawa wanamuuliza siri ya nguvu yako ni nini? Kwa sababu hakuwa na maso, hakuwa na misuli, sio kama vile filamu zinaonyesha. Hakuwa kama komando, hakuwa na misuli. Ndio maana wanauliza siri ya nguvu yako ni nini? Kwa sababu angekuwa ni misuli wangejua ni maso. Hakuwa na maso, lakini alikuwa ananyanyua gate anaipeleka mbali sana. Alikuwa anashika fuvu la punda anawatandika watu 1000. Siri ya nguvu yako ni ipi? Akapoteza the most important thing yenye ilimtofautisha na watu wengine, akawa mtu wa kawaida. Mpendwa Bwana, usipoteze msaada wa Mungu. Usipoteze msaada wa Mungu ukitafuta msaada wa wanadamu. Biblia inasema Samueli wa kwanza 2 na mstari wa 9, for by strength shall no man prevail. Kwa nguvu zako wewe mwenyewe hauwezi ukashinda. I mean, vita ulio nayo wewe ni vita kubwa. Wengine wenu familia uliotoka imebanwa na madhabahu za mababu, kwamba ndoa haiwezi kusimama, kwamba hauwezi ukaoa, kwamba hakuna tajiri atakayepatikana kwenu. Mmefungwa na roho za washerati na ulevi. Wengine ni vifo vya mapema, wengine mkioa lazima muachike, wengine ni mwanaume lakini kuna madhabahu zinakufanya wewe utatunzwa na mke wako. Hizi vita huwezi ukazishinda peke yako, unahitaji msaada wa Bwana. Sema Bwana nisaidie. Sema tena Mungu nisaidie. Haleluya. Kwa hivyo ni kitu kingine ambacho mtu anapoteza unapotoka nje ya mapenzi ya Mungu. Absalom kijana wa Daudi ameamua kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu na kufanya mambo ambayo yalikuwa ni mwiko. Akalala na mama zake, akamtimua baba yake ikulu. Baba yake akajikuta porini. Isitoshe akadanganya marafiki wa baba yake, akawavuta upande wake, na mmoja wa marafiki hao aliitwa Ahithofeli. Ahithofeli alikuwa ni advisors, the presidential kingly advisors. Alikuwa amepewa hekima na Mungu kwamba ukimuuliza swali ni kana kwamba umemuuliza Mungu. Alikuwa na hiyo hekima kwamba akiongea is like umeongea na Mungu direct. His words were right. His counsel was the best. Ahithofeli akaungana na Absalom. So akawa anampatia ushauri, anampatia ushauri. Sasa ukisoma Biblia utasikia kwenye kitabu cha Samueli wa pili 17 mstari wa 14. Wakati wa Ahithofeli ametoa ushauri, lakini kwa sababu Absalom ametoka nje ya mapenzi ya Mungu na Mungu alitaka ajue amemuondolea msaada na amepoteza kibali, Ahithofeli na ushauri wake ukakataliwa. Wakati ushauri wa Ahithofeli ulikataliwa, Biblia inasema kwa sababu ya kurefuse huo ushauri wa Ahithofeli, Absalom ndo mwanya wa kifo chake ukafunguka, kwa sababu hakufuata ushauri wa Ahithofeli. Wapendwa, ogopa kupoteza msaada wa Bwana. Ogopa, I'm telling you, ogopa kupoteza msaada wa Mungu. Anybody you see great has received great help from God. We don't have great people. We only have people who are greatly helped by God. Yeyote ambaye unavutiwa na yeye, fuatilia, amesaidiwa na Mungu sana. So usipoteze God's help. I would rather lose every kind of help, lakini nibaki na msaada wa Mungu. Sababu nikiwa na msaada wa Mungu, hata nikikawia, hata nikionekana kana kwamba nimekwama, najua muda sio mrefu nitawapita walionitangulia, kwa sababu kwa Mungu hakuna kufeli, kwa Mungu kuna ushindi. Haleluya! Kama unabarikiwa, mpe Yesu makofi mazuri. Nimalizie kwa kuwapatieni athari ya tano, number 5, consequence of going against the will of God, negative self-image and negative ideas. Unakuwa Na picha ya kujidunisha. Unakuwa na mawazo ambayo ni hasi, ambayo ni kinyume, mawazo ambayo yanakuangamiza, yanayokupotosha, yanayokuharibu. Na ninaposema hivi, napenda ujue kwamba moja, actually nafikiri nilishawafundisha kwamba the greatest battlefield, uwanja mkubwa wa vita upo kwenye our mind, kwenye mawazo yetu, kwenye akili zetu. Huko ndiko spiritual warfare ina take place. Kwa hivyo shetani akitaka kusema na wewe, hata simama mbele yako akiwa mbabu mzee na midevu mirefu, akwambie Paul, sasa ninakujaribu. Ata drop tu wazo, atapandikiza tu kawazo fulani, akwambie Paul, unajua hata apostle wako mbali, unaweza ukafanya hiki kitu, unaweza, yani ni wazo. Halafu wewe unaona ile wazo unaanza kumuse about it, unaanza kuliwaza waza, unapoliwaza linatunga mimba, likitunga mimba unajikuta sasa unaona ni kweli, ni kweli, ninakaa estate ambao hakuna washirika, I can, naweza labda tuseme unapenda kabla hujaokoka tuseme labda ulionja busaa. Na shetani, God forbid, like shetani anakwambia ukionja hata kama ni mkebe moja hawatajua. Hauna waza, unaweza kukumbuka ladha ya busaa. Wazo lilo linakaa linakaa, likisha tunga mimba unajikuta aya, ni kweli. Alafu shetani anakwambia hata sio mbali, hata sio mbali. Ukigeuka pale, si unaona kuna wale walevi wanatokeaga, hebu fuatilia utakuta. Unakuta sasa miguu yako imepata nguvu kwa ajili shetani alianza kwa wazo. Sasa unajipeleka, unajipeleka, unafika pale, unakunywa busaa. Shetani anasema nimemshinda kirahisi sana. Hata Mungu akitaka kuongea na wewe sasa, hata kuja kama mbabu mzee amevaa majombo, magambo, na mkongojo. Unajua wengine wetu tunafikiria Mungu ni mzee kwa sababu tunamuita mzee wa siku, the ancient of days. Tunafikiri ni amezeeka mpaka ameinama hivi na hizi zimekuwa za white na nini na nini, labda ameshika kimkongojo cha gold. So unafikiria akiongea sauti yake ni nzito, Paul, I will bless you. No, no, I'm telling you, mimi sijasikia sauti ya Mungu audibly mara nyingi, lakini mara kama chache, most of the time Mungu ananisemesha very softly, sio audibly. Mara kwanza audibly ni hiyo niliwaambia, baada ya ajali nilisikia, na hiyo sauti sio sauti ya mzee. Hiyo sauti nilisikia mpaka leo, it's so fresh, ni ya kijana. So Paulo atasikia tu sauti, awazo, a sentence. Mungu anakuambia Paul, before the end of this year your life is going to take a U-turn. Haya, wewe unasikia ile wazo, unaanza kuifurahia, unaanza kuifurahia, alafu imagination ina take over. Unaanza kuona labda ni a call itakuja kutoka Marekani, ama a friend atakukumbuka. Unaanza kushika simu, unaanza kuimagine inakwenda kupiga. Then finally unakuta simu inapigwa, alafu unaambiwa Paul, kuna kitu fulani fulani pale geothermal wanataka mtu ambaye mwanakemia kama wewe, unaoneje? Ndio unakumbuka, kumbe ni Mungu alikuwa anasema. Watu wengi wamesemeshwa na Mungu, lakini wanasema kitu iliniambia, kitu ikaniambia. Sa you need to give that name, isiwe kitu, kwa sababu hiyo kitu inaweza ikawa ni shetani ama ni Mungu. Are you understanding? Sasa unapokuwa in the center of the will of God, ndio utakuwa unapata hizo ideas ambazo ni za nguvu, ambazo zinakusogeza mbele. Lakini ukitoka nje ya mapenzi ya Mungu, ndio hapo utakuwa naye shetani anapanda sentences zake, anaziweka kwenye akili yako. Anaweza kuambia kwanza, wewe hauwezi ukaolewa, wewe ni mweusi, labda uanze kukumeza yale madawa yatakubadilisha uwe mzungu mzungu. Sasa unajikuta umewaza. Finally unajua siku hizi tuko na Google na nini, una Google bleaching whatever, una Google. Alafu in Kenya how much? Unajikuta umeenda 1500, 1000, I can afford. Where in Nakuru? Yeah, ni shetani tu alikucontrol kirahisi. Unajua wengi tunafikiri shetani anakuja na mkia na mipembe na sura kutishatisha venye mafilamu anaonyesha. Hapana. Biblia inasema shetani anajigeuza kuwa malaika wa nuru. So hawezi akaja kwa namna ya kukuogopesha. Yeye ni ako vitani, lazima ajilete kwako kama rafiki. Na anakuonyesha uko mzungu hivi, yaani badilishe, usiwe kama apostle, uwe mweupe kama madamani hivi. Unaweza soko yako inaongezeka. Unanielewa? Sababu mnacheka lakini mnajua mmekutana na wateule wamekula madawa. Ukikumbuka akiwa secondary alikuwa mweusi kuliko mimi. Mmekutana naye baadaye unashindwa ni yeye ama ni pacha wake. Wapendwa, ukitoka nje ya mapenzi ya Mungu, hapo ndipo sasa unawekwa ma ideas ya ajabu. Utakuta wazo linakwambia anakuchukia, haupendwi na kadhalika. Yale mawazo ukiya entertain, na ndio maana Biblia inasema tuvae chapeo, the helmet, tuvae chapeo, tuvae chapeo ya wokovu. Kwa nini? Ina guard what goes on in our mind. Manake ukumbuke wewe umeokoka siku zote, usiwahi kukaa bila kukumbuka kwamba wewe ni mwongofu, kwamba wewe ni Mkristo. Usiwahi kusahau, kwa sababu ukisahau hiyo chapeo umeiweka chini, na ukishaiweka chini, sasa shetani anashika darts zake kama Cupid, anaanza kuzirusha pa. Unajikuta ghafla umeanza kuona hii miaka yote umekaa kwenye ndoa, hii ndoa haijakusaidia. Unaanza kukumbuka your exes, labda your exes unasikia siku hizi ako Dubai, mwenye uko naye hapa hata rent anaingia kwenye mfungo ndo apate rent, na your ex alienda Dubai. Kumbe yani shetani ana namna. I pray for you, every evil thought, kila wazo chafu ambalo adui amepandikiza ndani yako, na ling'oa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hiyo ni matokeo yanayofuata mtu ambaye amepotoka nje ya mapenzi ya Mungu. Unajua huyo nimewaambia anaitwa Ahithophel, alikuwa na wisdom sana, lakini wakati ushauri wake ulikataliwa, shetani akapandikiza wazo ndani yake. Amwambia you are useless, you are no longer wise, ndio maana umekataliwa. Biblia inasema Ahithophel alienda kwake. Alipofika akaongea na mke wake nini nini nini, akafanya hiyo mambo, halafu akajiua kama Caroline Kangogo, akajiua. Imagine, akajiua na wisdom yote amejiua. That was so bad. Na that is the same thing venye naye Judas alifanya. Wazo lilipandikizwa kwamba huyu bwana amekufanya wewe ndio treasurer wa kanisa, lakini mkienda Yerusalem yeye anapanda punda, wewe unatembea on foot. Mkitaka kulisha watu yeye anakaa alafu anawaambia ati muwalishe wengine. How do you get back at him? Ndio akaambia, ndio shetani akamuonyesha, why don't you just sell him? Akamuuza bei ya madharau, na tunafahamu matokeo yake ni kwamba Judas alijiua. Ogopa sana, ogopa sana na kusihi kwenda nje ya mapenzi ya Mungu. Gideon alipokuwa anatumikia madhabahu ya baba yake, madhabahu ya mizimu, tunafahamu Mungu akajitokeza kwake akamwambia Gideon, wewe ni mtu mkubwa sana, ndani yako kuna ukuu, ndani yako unaweza ukaokoa Israeli. Gideon akamwambia Mungu, wewe, mimi nimetoka katika familia ya Manase, hiyo ndo ndogo zaidi, mimi ni mdhaifu kweli kweli, mimi ni muoga kama ulivyoniona. Hayo mawazo yalipandwa na shetani. When you are outside the will of God, believe you me, shetani atakuwekea mavitu mengine. Na ndio maana wengine wetu depression ni kitu ambacho shetani amepandikiza ndani yako. Unapokea wazo ambalo ni negative, unaliwaza mpaka unajiona bure, unajiona haufai, unajiona wewe ni wahovyo, unajiona wewe utakufa mapema, unajiona hauna hekima, unajiona kwamba wewe hauna kipawa ambacho kinaweza kikakusogeza mbele. Kumbe ni shetani amepandikiza wazo kwanza.
Ninataka ujue it is good to be very, very careful. Are you ready to pray? So naomba tusimame. Mungu akusaidie kwamba hizi athari zisiwe zinafanya kazi ndani yako. Inua mikono yako juu, anza kujiombea. Labda athari ya kwanza inakuhusu wewe, ama ni athari ya pili, ama athari ya tatu iko kwako. Unateseka kwa sababu umepotoka nje ya mapenzi ya Mungu, unafanya vitu ambavyo ni kinyume, unafanya vitu ambavyo vinamuumiza Mungu, na kwa sababu hiyo una aibu, unajidharau, unajidunisha. Today kwa toba unaweza ukarudi kwa Mungu. Just ask God to forgive you. Mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana akurejeshe. Yeye ni Mungu wa urejesho, anaweza akakurejesha, anaweza akakurejesha. And it's my prayer, neema inayoganga na kutibu watu ikutibu saizi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, asante kwa neno lako ambalo nimewapatia watu wako. Mungu, yamkini kuna mtu yuko hapa anaumia kwa ajili ya hizi athari ambazo nimewafundisha. Wana hasara, wengine wana maumivu, wengine wamekawia, wengine Mungu wamepoteza kibali na msaada wako, wengine wana mawazo machafu yanayowaumiza. Mungu, naomba warejeshe sasa, waponye kwa neema, waponye kwa damu yako katika jina la Yesu. Ninaomba msaada wa Bwana uanze kutembea kwako. Ninakuombea neema inayoganga mioyo ya watu ianguke juu yako leo in the name of Jesus. Na kila aina ya mateso, kila aina ya kucheleweshwa, kila aina ya kuaibishwa iondoke in the name of Jesus Christ. Ninakuombea baraka ya Bwana iwe juu yako. Ninakuombea ushindi wa Kristo. In Jesus' mighty name we pray. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Naomba mpe Yesu makofi mazuri, alafu ukae.